Naam, kando na hayo, kufuatia ongezeko la visa vya kigaidi humu nchini, serikali imetoa majina ya baadhi ya wahusika wakuu wa mashambulizi hayo ya kigaidi. Na hapo jana jina la mhusika mkuu wa shambulizi la Garissa Mohamed Mohamud lilichapishwa huku serikali ikiahidi kutoa zawadi ya shilingi milioni 20 pesa taslimu kwa yeyote yule atakayetoa taarifa itakayopelekea kukamatwa kwake. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Tukio la jana katika chuo kikuu cha Garissa limeacha maswali mengi ya iwapo serikali inafanya vya kutosha kukabiliana na ugaidi nchini. Ni shambulizi linaloaminika kufanywa na kundi haramu la Al-Shabaab. Kundi hilo limetekeleza mashambulizi sawia kama vile Westgate na Mpeketoni. Serikali sasa imetoa majina ya washukiwa wa kundi hilo wanaoaminika kuwa washukiwa wakuu wa mashambulizi kadhaa ya kigaidi. Mshukiwa mkuu wa shambulizi la Garissa akitajwa kama Mohamed Mohamud, ambaye pia anajulikana kama Gamadhere au Duladin, anasemekana kufanya mipango yote ya shambulizi hilo. Abdi Fatah Abubakar Abdi pia anajulikana kama Musa Muhajir, anaaminika kuongoza shambulizi la Mpeketoni mwaka jana. Maficho yake ni msitu wa Boni na baadhi ya wafuasi wake wanaoaminika kumuunga wakati wa shambulizi la Mpeketoni. Taarifa zinasema kwamba anapanga mashambulizi zaidi katika eneo la Pwani. Wafuasi wa Abdi Fatah Abubakar Abdi ni Suleiman Mohamed Awadh, Mohamed Abubakar Mohamed na Mumin Abdalla Mumin. Wote wanaaminika kumuunga mkono wakati wa shambulizi la Mpeketoni. Jamaa huyu anaaminika kusimamia jela la kigaidi. Polisi wamemtaja kuwa hatari kwa usalama na kuomba yeyote atakayemwona apige ripoti haraka iwezekanavyo. Jamaa hawa watatu, Hamis Mwacheti anajulikana kama Rasta, Ismail Shosi Mohamed au Ismail Manga anayeaminika kuwa kati ya wale waliomuua mhubiri wa Kiislamu Mohamed Idris, Mohamed Ibrahim na afisa wa polisi kitengo cha CID katika Old Town. Pia anaaminika kuvalia buibui wakati wa kutekeleza shughuli zake za kigaidi. Mahir Halid Riziki anaaminika kutekeleza ugaidi pamoja na Ismail Shosi na zaidi wanahusishwa na mauaji ya wahubiri wa Kiislamu mjini Mombasa. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.